Hii ni AtherTV ambapo tunakuletea matukio yote muhimu yanayotokea ndani na nje ya Tanzania. Tafadhali ni kusiendelea kuwa nami.
Uingereza na mwingine Marekani ni miongoni mwa watu waliopoteza maisha katika shambulizi hilo. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imesema raia wake aliyepoteza maisha ametajwa kwa jina la Jason Spindler na alikuwa amekwenda kupata chakula cha mchana katika hoteli hiyo wakati shambulizi hilo lilipompata. Waziri Mkuu wa Uingereza akizungumza bungeni jijini London hivi leo amesema nchi yake inasimama na Kenya katika vita dhidi ya ugaidi.
We stand in solidarity
Tunasimama pamoja na serikali na wananchi wa Kenya.
and will continue to offer to meet the challenge to security and stability that is posed by terrorism in the region.
Tutaendelea kutoa msaada unaotakiwa ili kukabiliana na ugaidi katika ukanda huo.
Sauti yake Theresa May, waziri mkuu wa Uingereza. Wakati huo huo, mkuu wa jeshi la polisi huko Kenya Joseph Boinnet amethibitisha kuwa magaidi watano walioshambulia eneo hilo wote wameuawa. Boinnet amesema kwa sasa kinachoendelea katika eneo hilo ni shughuli za usafi, lakini pia kulipua maguruneti yaliyoachwa na magaidi hao. Mmoja wa magaidi hao alikuwa amejifunga mabomu ya kujitoa mhanga. Tukisalia nchini Kenya, msikilizaji, wakuu wa usalama pwani ya Kenya, hasa huko Mombasa, wanasema wako macho baada ya shambulizi la hapo jana dhidi ya hoteli moja kifahari jijini Nairobi. Mombasa ni jiji la pili kwa ukubwa nchini humo na makao makuu ya utalii. Mwandishi wetu wa Mombasa Joseph Jira ametutumia ripoti ifuatayo.
Idara ya usalama hapa Pwani ikiongozwa na kamishna wa kaunti ya Mombasa Evans Achoki inasema idara hiyo iko imara kukabiliana na tukio lolote linalotishia usalama wa taifa.
Natoa rambirambi zangu kwa wale ambaye walinusurika kwenye jambo hilo lililofanywa Nairobi, na kuhakikishia wakazi wa Mombasa ya kwamba tuko macho, serikali ipo, tufanye kazi pamoja, tuhakikishe ya kwamba mambo kama haya yasitendeke katika sehemu zetu.
Kamishna huyo amesema vyombo vya usalama vitazidisha doria katika sehemu zote zenye mikusanyiko ya watu ili kuhakikisha raia wanalindwa vilivyo.
Ni wajibu wa kila Mkenya aweze kuwa mwangalifu sana. Sisi tuko tayari kushika doria, lakini pia tukumbuke ya kwamba kikulacho kiungoni mwako.
Eneo la pwani hapa nchini linafahamika ulimwenguni kama eneo la kitalii, japo pia miaka ya nyuma limekuwa likilengwa na mashambulizi kutoka kwa magaidi wa Al-Shabaab kutoka taifa jirani la Somalia. Raia wanazungumziaje hali ya usalama nchini?
Upande wa usalama walikuwa wamerelax. Unajua mipaka sahihi ya security wenye wako kule ni vijana, na vijana wanaona corruption vile inazidi.
Ingeweza kudhibitiwa, sababu alikuwa anasema ile gari wanaiona kila mara, lakini hawakusema mapema.
Kulingana na serikali, watu 14 wamepoteza maisha katika shambulizi hilo la jijini Nairobi, washambuliaji wote kuuawa, huku zaidi ya watu 170 waliokuwa ndani la jengo hilo.